Muziki una aina mbili, unaelimisha na kuburudisha. Sasa wewe mwanamuziki ndio utaangalia ukae upande upi. Uimbe matakataka au uchanganye mpumba na mchele, wewe ndio utakayejua. Nipigia kurekodi nakumbuka ilikuwa ni 30,000 mpaka 15. Studio ilikuwa ni Sound Crafters kwa Enrico. Tukapambana nadhani mpaka 92, 96, 98. Ndio nilirekodi nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kupeta kwa Zamu, nilimshirikisha D Chief wa GWM. Kwa maisha yakaendelea, yakaendelea ndo mpaka tukaweza kufanikiwa kutoka. Nyimbo yangu iliyonitambulisha ilikuwa inaitwa na Mpenzi na Kumaindi. Changamoto kwanza ni ujana na kutokujitambua kwa wewe mmoja mmoja. Unajua wewe as a person unatakiwa ujue kwamba napokuwa juu kuna raha yake na machungu yake, na unatakiwa ukubaliane na hali. Sawa, hutaki kuwa mnyonge, lakini unatakiwa unapokuwa pale juu maadui wanakuwa wako wengi sana, na wanakuja vipi ili kuweza kukuporomosha pale. Sisi ni wakubwa, tunahitaji kwenda na spidi ya vijana. Hii ili ufanikiwe unatakiwa ufanyeje? Vingine ni siri, vingine nitakwambia. Lazima uende na wakati, na lazima ukubali vijana wanavyofanya. Wanafanya vizuri, na hao wanaofanya vizuri wanakiri kwamba tumewaiga nyinyi. Kwa hiyo ili wewe uweze kuweza kuonekana na kuweza kumaintain kama wao, lazima ukae na uwaridi ili uweze kunukia. Sasa hivi vijana wale ni uwaridi. Sisi inabidi tuwasogelee ili tuweze kuweza kupata mafanikio. Shetani niache basi ili nipunguze maasi. Hivyo ni nani unanifanya siendi hata kanisani? Hasira ni hasara, akili zangu zina faida. Ni identity yangu, ni alama yangu, huwa napenda sana kuitumia. Sababu najua ukiweka hii utapata swala la kuniuliza kama ulivyoniuliza, na wao wengi huwa wanashangaa. Hey. Wengine siku moja nimeenda kwa mheshimiwa, walinzi wake wananiambia, usiende naye bwana mzee utamkwaza. Hey, nimefika kwa ndani mzee ananiuliza, mbona leo hujaja na jiti? Nikamwambia walinzi wameniambia nitoe, ila ninayo hapa, nikatoa. Kwa hiyo ni alama yangu.